Ukiokoka, Roho wa Mungu yuko ndani yako tayari, lakini Roho wa Mungu hakui. Maanake Roho wa Mungu ameingia ndani yako kwa kiwango kile kile ambacho ameingia kwa TB Joshua. Roho wa Mungu aliingia ndani yako ndio yule yule ambaye anaingia kwa kiwango cha mtu mwingine yoyote ambaye unamfahamu wewe. Kwa mtumishi yoyote ambaye anafanya miujiza, anafanya mambo makubwa, Roho wa Mungu aliyeingia ndani yake siku anaokoka ndio Roho huyo huyo ambaye anaingia ndani yako wewe. Tofauti yenu nyie watu wawili ni hii. Huyu baada ya Roho kuingia ndani yake, yeye sasa ameamua kukua kufikia kiwango cha ukomavu wa roho. Kwa hiyo roho ni yule yule, hakui, haongezeki. Uwezo wa kuponya kansa upo ndani ya huyo roho. Uwezo wa kuponya HIV upo ndani ya huyo roho. Na huyo roho yuko ndani yako wewe. Ila nini kinachosababisha hutendi? Ni kwamba wewe sasa hujafikia uwezo wa kukua, kufikia level ya sawa na nani? Na roho, ili muwe sura na mfano sawa. Mwe kwenye kiwango sawa cha uelewa. Roho wa Mungu yeye hajui ugonjwa mgumu, hajui. Ila wewe unajua ugonjwa mgumu. Hajui kansa kwamba ni ugonjwa hatari. Ila wewe Beata unajua kansa ni ugonjwa hatari. Kwa Roho wa Mungu akiletewa mwenye ukimwi, hashtuki, hajipangi, hafungi akaombe. Yeye anajua hiki ni mtu awe na ufahamu kwamba hili linaondoka. Akiwa na ufahamu wa kutosha kwamba linaondoka, asione shaka moyoni mwake, asione shaka, atambia mlima huu ng'oka, asione shaka. Unadhani asione shaka maana yake ni nini? Roho hajui kwamba sisi, hajui kama sisi tuna magonjwa sugu. Yeye anajua tu kwamba kuna magonjwa roho. Na hiyo roho yuko wapi? Yuko ndani yako. Kwa Roho wa Mungu yuko ndani yangu miaka hii yote. Anajua kabisa Dennis, kuna magonjwa na nguvu ya kuyaponya iko ndani yako, ila nakusubiria wewe ukue kwenye level sawa na mimi. Natamani kutumia mfano pengine labda utanielewa kwamba huyu ni roho, huyu ni roho, huyu ni wewe. Roho yuko ndani yako, huyu ni wewe. Wewe maana yake nafsi yako. Kumbuka Mungu anataka nafsi yako ndio iwe pamoja na yeye. Nafsi yako ikiwa pamoja na yeye, mwili hauna adabu, utatulia tu. Sawa? Sasa huyu ni roho, wewe uko hapa. Roho anataka ili utembee na yeye, anataka ukue mpaka ufike kwenye kiwango sawa na yeye, si ndio? Wewe uko hapa, kinachofanya ukue wewe sio rababa rababa shatarababa shataraba. Unaijenga nafsi. Yeye ananena kwa lugha, hasemi na watu, bali huijenga nafsi yake. Na maana yake unaondoa mashaka, unaondoa hofu, unajisikia kujiamini kupitia rababa rababa zako unazozipiga. Sasa kila unapojua neno la Mungu kwenye kiwango fulani, unapiga hatua. Unapokuwa unafahamu kwamba Mungu ana uwezo wa kuondoa magonjwa yote sugu, umepiga hatua. Unapokuwa na uwezo wa kuelewa kwamba mahali popote ambapo mimi nimekwama, nikimwita Mungu hapa, Mungu anafanya, na usiwe na shaka moyoni mwako, unakuwa. Kuna kiwango sasa ukifika, yani hata kama hujatamka, vitu vinakaa sawa vyenyewe. Ndio maana Yesu alikuwa akitembea kuelekea hatua fulani, ghafla mapepo yakaanza kupiga kelele, tuna nini nawe? Kwa nini kutuhukumu kabla wakati wetu? Yesu hajakemea, yenyewe tu. Kwa nini? Kuna level Yesu alikuwa nayo. Kwa hiyo akisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha kwenye kiwango cha utawala, kwenye kiwango cha uwezo ambao sasa ni wewe wa ndani. Kwa nini hatufanyi vitu vikubwa? Kwa sababu sisi ni wachanga. Una miaka minne kwenye wokovu, lakini taarifa za kimungu ulizonazo wewe huku ndani hazitoshi kufanya mavitu ya kimungu yakaenda. Hazitoshi. Una taarifa chache kuhusu Mungu. Kina Petro amefanya miujiza mikubwa, hawajasoma mahali. Kwa hiyo sio kusoma useme hivi, nikitoka hapa nitasoma neno la Mungu mimi jamani. Petro wakati anaenda kumfufua Tabitha alisoma wapi? Hajasoma mahali popote. Maana kuna namna tu alivyokuwa anatembea na Yesu, alijikuta amekomaa, amekuwa, amefikia kwenye level fulani ambayo inamtosha sasa yeye mwenyewe kuamini kwamba mimi nina uwezo kuambia ugonjwa uondoke, ugonjwa ukaondoka. Ukifikia level ya kuamini hili kwamba nao uwezo wa kuambia ugonjwa ondoka na ugonjwa ukaondoka, na hata kama usiondoke ukawa na imani kwamba utaondoka, hata kama hujaondoka ukaamini utaondoka, unakuwa, unakuwa, unakuwa. Level ya kukua inapimwaje? Pale unapomwamini Mungu kwenye kufanya mambo fulani, alafu Mungu asifanye, ila ndani yako ukawa huna mashaka, ukawa huna hofu, ukawa hujaumia, ukawa hujashusha imani yako, unapiga hatua kwenye kukua. Nimeongea point ya msingi sana hapa. Narudia tena. Unapokuwa unaomba mavitu yatendeke, unaomba mavitu yawe, alafu mambo hayawi, alafu usidhurike chochote kiimani, bado ukabaki kwenye kumwamini Mungu, wewe unakuwa kwenye imani, unakuwa kwenye hatua za wokovu, unakuwa kwenye hatua za kufanana na Mungu. Je, maombi yote ambayo tumeomba yamejibiwa? Hapana. Kama maombi yote tumeomba hayajajibiwa, swali langu ni hili: Mungu ni mdogo? Mungu hawezi kufanya? Kwa nini Mungu hafanyi sasa? Kwa nini vitu havitendeki? Shida ni nani?
Hujakuwa kwenye level ambayo Mungu anaitaka ili afanye mavitu na wewe. Uwezo wa kumpenda Mungu, kumwamini, kumfuata pale ambapo hajajibu maombi yako kama ulivyoomba, lakini usidhurike imani yako, ni kipimo kimojawapo cha ukomavu kiroho. Manake Mungu ametenda, unampenda; hajatenda, unampenda. Huachi kumwamini eti kwa sababu hajafanya. Unamwamini vile vile kwa level ile ile. Manake namuomba Mungu, wenzangu anajibiwa, mimi sijibiwi. Sivunjiki moyo, yani sivunjiki moyo, naendelea kumpenda vile vile. Hicho ni kipimo cha nini? Cha ukomavu rohoni. Mtoto anapomwambia baba yake, baba anaomba soksi, baba asiponunulia mtoto soksi, haumuoni mtoto akisema hivi, kuanzia leo huyu sio baba yangu. Hapana. Mtoto bado anajua ni baba yake, anajua. Sisi kinachotuonyesha kwamba sisi ni watoto, pale ambapo Mungu hajajibu maombi yetu, sisi tunafanyaje? Tunaacha kuomba, tunakata tamaa, tunavunjika mioyo yetu, tunanyong'onyea, unaacha kumtumaini Mungu tena, unaanza kutegemea wanadamu. Hicho kinakuambia wewe bado ni mtoto mdogo anayevaa nepi za rohoni. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, ukamtegemea Mungu kwenye mavitu fulani, alafu asipofanya, manake sisi tukikutazama wewe ulimwomba Mungu atende jambo afu hajatenda, alafu ukarudi nyuma, mimi Dennis nasema hivi, nepi yake ndio imedhihirika saa hii. Manake bado ni mtoto mchanga, nepi yake ndio tumeiona saa hii. Kwa mtu akija hapa, baba naomba niombee nipate mtoto, ukaomba, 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 hajapata mtoto, akaondoka. Akiondoka, sisi huko anachotuachia ni nini? Ametuonyesha nini? Sema nepi yake. Ametuonyesha nepi yake ya rohoni. Manake nepi yake tumeiona kwamba ni mtoto mchanga. Mtu ambaye amekomaa rohoni, haijalishi ameomba mara ngapi, haijalishi amemwamini Mungu kiasi gani, haijalishi amemtangaza Mungu kwa ukubwa kiasi gani, lakini Mungu asitokee kutenda, ila huyu mtu bado haachi kutangaza matendo makuu ya Mungu. Hata kama hajatendewa, anahubiri yale ya wenzake aliyoyaona, na hata ndani yake hana mashaka, hana hofu, hasikii kuyumba wala kukata tamaa. Huyu mtafsiri yake ni kwamba amekomaa kiroho. Uwezo wa kumpenda, kumwamini, kumfuata hata pale ambapo hajajibu sawa sawa na ulivyomuomba, inatuambia wewe umefanyaje? Umekomaa rohoni. Biblia inasema hivi, ombeni lolote, ombeni lolote mtawapeni. Je, ni kweli kila unachoomba unapewa? Hawezi kupewa kwa sababu hamna siku utafanana na Mungu kabisa sawa. Hamna siku utafanana na Mungu sawa kabisa sawa kila kitu. Hawezi. Utakuwa kwenye viwango fulani, lakini kuna sehemu utafika utagotea hapo. Kiwango cha kukua na kuanza kutazama mambo. Kumbuka dogo yule wa kwanza, sifa yake ya kwanza, anasema kama mtoto mchanga. Wewe sasa uliyekuwa, tunakupimaje kama umekuwa? Unapoanza kusema kama mtu mzima, unasemaje? Sina hela kabisa, sina pesa kabisa. Ni kweli sina hela, lakini hutasikia kinywa changu kikitoa maneno kwamba sina hela. Hautasikia. Ni kweli sina hela, lakini kukutamkia kabisa mimi sina hela, never. Ukinifuata nikuazime, nitakwambia tu Mungu akinibariki nitakupa. Sijasema sina hela. Nimesema Mungu akinibariki nitakupa. Kwa sababu nikisema sina hela, manake pale pale shetani ni mgojezi, anachukua hilo neno shop, amesemaje? Hana hela. Anapeleka mbele za Mungu. Mungu, umesema kila neno litatolewa hesabu. Mimi naleta neno la Beata. Amesemaje? Hana hela. Unampaje hela sasa? Wakati ameshasema hana hela, amekiri. Lakini shetani akikaa pale anasubiri useme sina hela, anakunyima pande zote, biashara inayumba, huku panayumba, huku panayumba, ili usemeje sina hela. Shetani akiwa anasubiri useme una hela, wewe unasemaje? Bwana atanibariki kwa kadri ya utukufu, Kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika, si ndio? Hayo ndio maneno yanaonyesha nini? Ukomavu wa kiroho. Ili Mungu ajue mimi nimekuwa, namuonyeshaje? Naimba mavitu ambayo sina kana kwamba ninayo. Naanza kuita mavitu ambayo nayahitaji hata kama sijayaona. Mungu akiona nayaita, Mungu anasema huyu dogo amekuwa. Ana uwezo wa kusema Yesu sio maskini wakati hana hela. Huyu dogo ana uwezo wa kusema yeye ni mzima wakati anaumwa mbavu. Huyu dogo ana uwezo wa kusema yeye ni mzima wakati kichomi hakijaondoka. Huyu amekuwa. Mungu anaondosha hiyo hali. Kwa sababu gani? Ameona ukomavu ndani yako.
Uwezo wa kufundisha uponyaji, uwezo wa kufundisha namna ambavyo Mungu anaponya. Lakini wakati mama yako mzazi yupo kitandani anaumwa, uwezo wa kufundisha Mungu aponyaye. Tunamwabudu Mungu anayeponya, tunamwabudu Mungu ambaye anaweza kusamehe, tunamwabudu Mungu ambaye anaondosha magonjwa yote. Wakati tunahubiri haya, baba yako mzazi yupo kitandani anaumwa, umemwombea hajapona, lakini unatoka kwa ujasiri wote unasemaje? Mungu unayemtumikia ana uwezo kukuponya ugonjwa wako. Unaombea wengine wanapona, lakini baba yako yupo kitandani hajapona. Unaombea wengine wanapona, lakini wewe una shida kwenye mwili wako, na humwambii Mungu kwamba mbona Mungu unaponya wengine, mbona mimi hauniponyi? Hapana, wewe unafundisha uhalisia wa Mungu. Mungu anaangalia unao uwezo wa kuyasema nao yaweza kuyafanya hata kama sijakutendea. Una uwezo. Una uwezo wa kusimama na kusema hivi, Mungu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote, lakini unajua kwenye akili yako kundani mwanao ana ugonjwa, mwanao ana ugonjwa na umemwombea hajapona, lakini hajakuvunja moyo, hajakuvunja moyo. Bado una ujasiri wa kutoka na kuimba uponyaji wa Mungu kwa watu wengine wakati ndani mwanao amelala. Ukifikia hicho kiwango, ipo siku ambayo haujui, utashangaa ghafla mwanao amepona, ghafla baba yako amepona, ghafla mtu wako anayeumwa amepona. Kwa nini? Umekuwa na uwezo wa kuhubiri uwezo wa Mungu kwa watu, hali ya kuwa wewe kwenye eneo hilo hilo bado umekamatika. Wewe uje kuona wazazi eti chakula ni kidogo kimeandaliwa mezani, baba anapiga matonge matatu, alafu anasema anaacha kula, alafu akiulizwa na watoto, baba mbona hauli au mama mbona hauli, anasemaje? Nimeshiba. Kwani kweli ameshiba? Msusi kidogo. Huo ndio utu uzima, huo ndio ukomavu. Kwa hiyo dogo anasemaje? Mama ameshiba, lakini mama hajashiba, ila amewachenya watoto ufanyeje? Mle. Huo ndio utu uzima. Kwa hiyo uwezo wa kusema Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kuinua, Mungu anaweza kukupa faraja. Una uwezo wa kutoka huko nje ukahubiria ndoa za watu wengine kwamba Bwana anamaliza changamoto za ndoa yenu, Bwana anawapa amani kwenye ndoa, Bwana anawapa mtoto kwenye ndoa, Bwana anawapa furaha kwenye ndoa. Wakati mimi najua kwenye ndoa yangu huku ndani sina amani, lakini na uwezo wa kuhubiri amani atoayo Mungu kwa watu wengine. Kwa hiyo unavyohubiri ile amani kwa watu wengine, nimetoa nini? Mbegu. Nimepanda mbegu, inaota, inaota, inaota. Ipo siku tu na mimi nitavuna yale matunda. Kwa nini? Sikuacha kusema wema wa Bwana kwa watu wake. Kwa uwezo wa kufundisha watu wengine kuhusu Mungu, anavyoponya, anavyobariki, anavyoinua. Wakati huo wewe uko vibaya. Mungu anatenda, Mungu anaponya, Mungu anainua, Mungu anabariki, Mungu anafanya. Ukiamini neno lake atakuinua, ukiamini neno lake nalokuambia leo atakubariki. Haiwezekani ukawa na Mungu alafu bado ukalia magonjwa, lakini unajua nyumbani nimemwacha mama yangu mgonjwa, nyumbani nimemwacha baba mtoto wangu mgonjwa. Ila madhabahu nasemaje? Haiwezekani tukamwamini Mungu ambaye anaponya alafu sisi tukiendelea kuumwa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea afya njema kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Lakini mwanao ndani amefanyaje? Anaumwa. Ukiweza kuyafanya hayo alafu usimlaumu Mungu hata kidogo, wewe ni mkomavu kiroho. Hiyo inaonyesha wewe ni mkomavu kiroho. Kwa ukomavu kiroho ni nini? Ni ile hali sasa ya kukua kufikia level ya Roho wa Mungu aliyeko ndani yako. Roho wa Mungu ndani yako ni yupi? Yule ambaye aliingia siku alipookoka. Kwa sababu Roho wa Mungu hakui, haongezeki. Watu wa Mungu, upako haongezeki. Ukisikia mtu akisema hivi, siku hizi nabii ana upako. Sio kwa sababu anafunga sana. Hapana. Siku hizi ana upako kwa sababu amekuwa kwenye neno. Kuna taarifa za Mungu alizonazo ambazo zamani hakuwa nazo. Upako haupimwi kwa macho, Daudi. Huwezi kuniangalia hivyo ukasema hivi, baba naomba ukaongeze upako umepungua. Kila nikiangalia kipimo kinacheza nusu. Hamna. Ukinitazama hivi huwezi kujua kama sina upako. Huwezi kujua, si ndio? Ili ujue kama sina upako ni kwenye show.